Refresh.
The long wait is over. IYENA video is out. Diamond Platnumz featuring Rayvanny, ambayo pia ni music video ya pili kutoka kwenye album ya A Boy from Tandale. Na humo ndani kuna characters wengi sana, ikiwemo familia ya Diamond Platnumz, mama yake mzazi pamoja na dada zake, but also WCB team, kuna Rayvanny akiwa na baby mama wake, Rich Mavoko, Mbosso and many other. And surprisingly, yupo Zari the Boss Lady ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz na ex-girlfriend wa Diamond, na ameappear kwenye video hiyo kama the main video vixen. So we all know kwamba Zari and Diamond's relationship came to an end, na Zari aliconfirm hilo kupitia Instagram page yake. But yupo kwenye video ya IYENA ambayo ina story ya harusi kati ya Diamond Platnumz na Zari, kitu ambacho kimewaweka mashabiki kwenye maswali mengi sana. Are they back together au nini haswa kinaendelea? Watu wengi sana wamecomment on the video, wadau mbalimbali wa muziki pamoja na watu maarufu ikiwemo mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, dada yake Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, but also Tanzanian sweetheart Wema Sepetu ambaye pia ni ex-girlfriend wa Diamond Platnumz. Na kwenye post hiyo Wema Sepetu ameweka caption iliyosema, "New track alert, ila ingekuwa pambe kama ingekuwa kweli. Just thinking out loud. Chibudi, fanya kweli bwana, inshallah mwaka huu hata mwakani tuje kucheza baikoko sie. Kazi nzuri." Hiyo ni caption kutoka kwa Madam Wema Sepetu. But anyways, on the other side tunaye pia aliyekuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz Kifesi, ambaye after ku-announce kuacha kazi WCB as Diamond's official photographer, rumors zilizokuwa zinaendelea ni kwamba sababu kubwa ya kuacha kazi ni Kifesi kuonekana anaishabikia couple ya Zari na Diamond. Kifesi opens up on Refresh more kuhusu issue hii hapa.
Sikuacha kazi au sikutoka Wasafi kwa sababu ya mahusiano ya Diamond au na Zari. So nimetoka Wasafi ilikuwa ni mpango wangu mimi mwenyewe, na kumbuka nilikuwa na idea kutoka since karibu mwaka mzima. Sema ndo hivyo, hamna kitu kigumu kama kuacha kazi kwa mtu yeyote yule, hasa kwa mimi ambaye kwa kazi yangu mimi na Wasafi haikuwa tu kama mtu na Wasafi ilikuwa kama familia yangu. Diamond alikuwa kama ndugu, mshikaji, Wasafi ilikuwa kama washikaji, ndugu, mela kama familia. So haikuwa kitu rahisi. So sikutoka au sikufukuzwa. Ilikuwa ni idea yangu mimi mwenyewe kwamba niona okay, sasa hivi ni muda sahihi niachie ngazi nifuate njia nyingine. Japo sasa iliyochangia hiyo hivyo labda ni timing, kwa sababu ilikuwa ni kipindi hicho ambacho wameachana na mimi nimetoa comment kama ile, at the same time na mimi nikaachia ngazi. Sasa hiyo ndio migongano ndio kasababisha watu wahisi hivyo, lakini no.
Lakini pia Kifesi ameweka wazi hisia zake juu ya couple hiyo ya Diamond pamoja na Zari.
Video nimeiona and I wish kwa jinsi ile video ilivyo, Zari, Diamond, hata maudhui ya nyimbo, I wish ilikuwa ni kitu ambacho ni reality, yani ndio kitu reality kinatokea kati ya Diamond na Zari, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nahusudu sana mahusiano ya Diamond na Zari. Sihusudu kwa sababu, yani kwa sababu mimi Diamond nampenda, nampenda kama mshikaji, yani ile nampenda kwamba napenda mafanikio yake, napenda mafanikio. Na wanasemaga nyuma mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. So Zari alikuwa ni yule mwanamke ambaye ukiwa naye hata mwanaume anakufanya akili inachangamka, ana mchango mkubwa yani kufanya ufikie kwa point fulani. Na trust me, nimepitia uzoefu wa Diamond na mahusiano yake, naelewa mahusiano yaliyopita na mahusiano ya Zari alivyokuwa. Zari na kwa asilimia kubwa amechangia sana kumbadilisha Diamond kwenye masuala ya kimaendeleo, hata kumkuza hata kiakili.
But of course Refresh ilifanya harakati za kumtafuta Diamond Platnumz ili kuweza kujua zaidi kuhusu video hii hapa ya IYENA, why Zari the Boss Lady kama main video vixen na vitu vingine kibao. Na akiwa on the way to UK, Uingereza, kwenye show ya One Africa Festival, this is what he said.
Kabisa niwashukuru wote kwa mapokezi mazuri ya video na wimbo na kadhalika. Nyimbo ipo katika album ya Boy from Tandale ambayo inapatikana tayari. Kwa bahati mbaya sasa hivi niko Istanbul, naelekea Uingereza kwa sababu na show Uingereza Jumamosi. So nafikiri nikirudi tutakuwa tuna vingi vya kushare, na nimejaribu kuomba uongozi wa Wasafi TV niwe tuna live interview kabisa, kwenda live kuzungumza marefu, kwa sababu kuna mengi sijazungumzia. Sijazungumzia kuhusiana na mahusiano yangu Status yangu iko vipi. Sijazungumzia kuhusiana na vitu vingi ambavyo pengine vimetokea ambavyo sijawahi kuvizungumzia kabisa. Sijawahi kuzungumzia kuhusiana na mambo mengi ambayo nafikiri yametokea na watu wana maswali kibao kutaka kujua. So nitawajuza kama sio leo kesho, lakini nikirudi Tanzania nitakuwa na live interview kabisa ambayo itakuwa inaruka Wasafi TV. So waendelee kutazama Wasafi TV na wajue nini kinaendelea. But nashukuru sana kwa mapokezi mazuri ya video. Nenda YouTube sasa hivi, tazama hapo Wasafi TV, IYENA video by Diamond Platnumz featuring Vanny Boy. Thank you.
Lakini Refresh haikuishia hapo, iliamua kumvutia waya Zari the Boss Lady all the way from South Africa ili kusikia maoni yake juu ya video hii ya IYENA ambayo anaonekana kuwa video vixen, na hiki ndicho alichojibu Zari.
Zari, how are you?
Good thanks.
Unaongea na Alia kutoka Wasafi TV.
Okay.
Tuzungumzie kuhusu video ya IYENA
I can't. I'm in a meeting, unfortunately.
ya Diamond Platnumz.
You have to call me back later. You know I can't speak to you right now.
Lakini baada ya kutokupata majibu kamili, tukaona sio kesi, tukamtafuta manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale, ambaye amefunguka on Refresh na kutujuza zaidi kuhusu ngoma hii hapa ya IYENA akiwa kama manager wa Diamond Platnumz.
Sisi tulifanya kazi na Zari, tukamwambia tunafanya video, tungependa na wewe uwepo, tukamwelezea theme ya video. Mwanzo akasema sasa mbona mnanifanyisha video kama tunaoana, my family wataona kama vile nimeolewa bila kuwashirikisha. Akamwambia no, ilikuwa nadhani kabla hata ya msiba wa marehemu mama yake. Akamwambia no, it's a video na we have to talk to them kwamba it's a video na nini, ili pia kwa sababu mtoto wa kike yule ukimtangazia ndoa lazima familia pia iwepo. Of course akaelewa. Zari ana sifa ya uelewa sana kwa sababu she's matured. Alionyesha ameelewa na akafanya video kwa kama vile ambavyo sisi tulimhitaji afanye.
Lakini pia briefly kupitia Refresh, Babu Tale ametujuza haswa kinachoendelea kwenye relationship kati ya Zari na Diamond Platnumz. Are they back together au ni ngoma tu? What's going on?
Sintofahamu inabakia kuwa sintofahamu. Wanapogombana wapenzi wawili hutakiwi kufungua mdomo kwa sababu utaathirika baadaye. Aliyekasirika ni mwanamke, mwanamume ana nguvu ya kumfuata na kumbembeleza na wakasameheana asubuhi moja tu. Kwa hiyo wakishasameheana, wewe unaandika upuuzi au mimi nikija nikaongea hapa kitu ambacho sio, nitakuja kupata aibu. Lakini.
Alew chereko chereko mwanenu nimekuwa, zile kuringa mideko itapungua. Asante mama, ulinifunza nkajua.
Refresh.